Sio lenki, yani uwezo wa ile timu ya South Africa watu wanakuja kuzalilika hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Na wasiwasi sina, Simba acheze finali. Chagamba, ninakwambia mimi hapa nipo.
Kwambia nachukua treble, narudia, nachukua treble.
Ndio. Bwana unanizungusha zungusha.
Chagamba.
Mpe hongera mwenzako.
Chagamba siwezi kumpa hongera, mimi nampa hongera Mwamposa.
Kwa nini?
Diarra. Leo Diarra hakupangwa zidi ya stendi kaka.
Bwana we.
Aziz Ki leo anacheza zidi ya stendi. Wakati anazimia Ahmed Ali Kamwe ni robo.
Ah, ile aliozimia.
Yes, kakwambia nani wasauzi wazuri? Iko sisi ndio tunachokitaka wana Simba. Ili kauli za zisije zikabadilika.
Mimi kuna namna kila nikijaribu kuchungulia naziona dalili za wewe kubeba matakataka kwenda nao Kariakoo, uyarudishe tena hapa.
Wapi? Wapi?
Naziona dalili.
Wapi wale? Wale wa South Africa umeangalia vizuri?
Wale Wale nimeangalia vizuri. Kwani wana nini kwani?
Jina lao umeliona hapa limeandikwaje lile?
Imeandikwaje vile?
Ah, jina la jezi linafanana jina jina.
Sijaangalia hapa. GSM nani?
Ah, sio JSM wa jina.
Wajina nani?
Ile timu ya South Africa uwezo wake na lenki yake jinsi ilivyo. Sio lenki, yani uwezo wa ile timu ya South Africa watu wanakuja kuzalilika hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa Chagamba.
Kweli eh?
Wale wa South Africa, wale wa South Africa wangeingia wale Waarabu, ningeambia ndugu yangu kuna asilimia kidogo ya kubeba takataka ipo. Mimi nakwambia kweli, wale South Africa kuna mtu anakuja kuzalilika hapa hapa.
Ila wale
Alafu kitu cha kushangaza Chagamba, nikiingia kwenye peji ya Mwamposa, Mwamposa ajisifia, akasema kabisa Mwamposa wa mabosi wa Simba, yani matajiri wa Simba, ndani ya Mo yumo, dalali yumo, wote wanaamini Mwamposa yupo.
Ndio. Wana
Ndio kafanyisha kuingia nusu fainali Mwamposa.
kwamba Mwamposa ndo kasababisha Simba kwenda nusu
Kuingia nusu fainali. Nikiingia kwenye peji ya wazee waliokaa siku 4 uwanja wa Taifa, wamesema wanajisifia wao ndio wamefanyisha Simba fainali, Simba kuingia nusu fainali. Nikiingia kwa shehe mkuu wa Dar es Salaam, yeye ndio alifanyisha Simba kuingia nusu fainali. Sasa sielewi wa kumpa hongera naye, maana ndugu yangu ananiambia nipe hongera mimi. Nikupe hongera kwa lipi? Maana Mwamposa sasa nimpe hongera yeye.
Lakini kikubwa si ilikuwa Simba iende nusu finali kwanza, mambo mengine ya nini sasa?
Sawa sawa. Simba kwenda nusu fainali wameomba maombi kwa nani?
Bwana kwanza hongera uko nusu finali.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba ahadi yangu na bado nilishakwambia nachukua treble, narudia, nachukua treble mwaka huu, makombe matatu kaka.
Ndio. Makombe matatu yale. Sasa hapo ndo unanipa
Na cha pili nilishakwambia kwamba Simba anashinda goli 6. Zimetokea zijatokea?
goli sita zipi tena?
Dakika 90 goli ngapi?
Dakika 90 goli 2,
Matuta ukijumlisha limetimia hajatimia?
goli 4, 6. Kwani yale matuta tunahesabu yale?
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja Chagamba ndugu yangu. Kwenye mpira wa miguu kuna yani kwenye magoli haijalishi umepata goli la aina gani. Goli ni goli, liwe la penati, liwe la mkono, liwe la kichwa, liwe ni go.
Ni goli, lakini huku inasadikika kwamba Mwamposa anasema kwamba nyie kawavusha wale wazee walokesha siku 4, nao wamewavusha, shehe mkuu naye kawavusha.
Nina imani Mwamposa Simba Sports Club.
We.
Imani yangu inanituma hivyo. Alafu labda nimkumbushe kitu kimoja. Kwenye logo ya Simba kuna neno linaitwa nguvu moja.
Ndio.
Kwa hiyo lile sasa nguvu moja ndio maana tumewaita wale ambao wenye nguvu moja. Shehe Mkuu, Mwamposa, tukiwemo na sisi mashabiki wazee tumejumlika kwa pamoja tumeivusha Simba.
Ndio. Wamekubali, kashakubali kwamba wale nguvu moja.
Akashakubali. Sasa nimpe hongera mwana Simba, nimpe hongera Mwamposa.
Mpe hongera mwana Simba kwa sababu Mwamposa mwenyewe Simba kumbe.
Simba ilikuwepo wana nani mara 4 mfululizo wameishia robo finali.
Ndio.
Baada ya kualikwa Mwamposa na shehe mkuu wamefikisha nusu finali. Wa kumpa hongera alofika robo finali, alompa hongera alofikisha nusu finali.
Nusu finali.
Kwa hiyo Mwamposa Simba.
Simba, kwani Mwamposa ndo kaenda nusu?
Chagamba, Chagamba. Mwamposa hajaalikwa Simba ameishia robo finali. Kaalikwa Mwamposa Simba amefika nusu finali. Wa kumpa hongera wa kumfikisha wa kuifikisha Simba nusu finali, wa kumpa hongera wa kufika robo finali.
Simba apewe hongera kafika nusu finali. Sasa hapa mbona unanichanganya?
Nusu finali. Kwa hiyo huyo alotoa msaada kumpa Simba afike nusu finali tusimpe hongera yake.
Hapana.
Huyu tusimpe hongera yake.
Kwani yeye yuko nusu finali?
Nani?
Huyu wa kumpa hongera yuko nusu finali au Simba ndo
Wa kumpa hongera alofanya alotengeneza Simba icheze nusu finali nani?
alitengeneza nini sasa?
Yaani walomuomba Simba aje wape kampani wafike nusu finali nani?
Sasa wale hawajaomba kampani, wamemwalika mtu kama mgeni. Mbona mtata wewe?
Kama mgeni rasmi. Kama mgeni rasmi.
Rasmi. Ndio.
Aje afanyishe, aje afanye aje Simba ashiriki.
Aje ashiriki kwenye tukio la Simba.
Je, kauli aliyosema Mwamposa Maji yake ndio alifanyisha Simba yale maji alomwagia uwanja wa Taifa ndio alifanyisha Simba wacheze nusu finali. Kwa hiyo muongo Mwamposa.
Maji yani mvua au?
Asijui maji yanayotumika pale nani kanisani kwa Mwamposa.
Wewe bwana, wewe mkwaza wape hongera bwana, unanizungusha zungusha. Mpe hongera mwenzako.
Chagamba siwezi kumpa hongera, mimi nampa hongera Mwamposa.
Kwa nini? Wewe unampa nani?
Nampa hongera wale wazee waliokaa siku nne. Nampa hongera Shehe mkuu wa Dar es Salaam ndio alifanyisha Simba kucheza nusu finali.
Huyu mbona mtata mtata waga mnaishije?
Chagamba, ngoja nikwambie, kuanzia kesho nampa ahadi ndugu yangu kwamba najua sasa hivi afya yake kidogo mgogoro.
Kama kapungua hivi.
Kama kapungua pungua, ya kuanzia kesho nampa ofa ndugu yangu kila siku ale supu ili ajenge afya. Najua kuna dalili zote za kubeba taka hapo nani sokoni.
Kama zimecheza cheza ujue mpaka akili kama zimecheza ndugu yangu.
Chagamba yeye mwenyewe kasemaje? Yeye mwenyewe kasemaje? Kamwalika nena. Yeye mwenyewe kakubali unajua. Wewe umeniambia Chagamba huyu katika Rama kashakubali, si ndio?
Sawa, lakini mbona kama wewe Rama, mbona kama wewe kama yani kama hujaridhika, yani kama umeumia hivi Simba kwenda nusu.
Kakubali nini? Hebu niambie kwa kakubali nini? Ili kombe Chagamba sisi tumecheza finali.
Mbona mnaumia Simba kuingia nusu?
Chagamba ili kombe sisi tumecheza finali.
Ndio.
Maana katika maisha mwisho wa binadamu kufa na kuoa, na mwisho wa mashindano kucheza finali.
Ndio.
Chagamba ili kombe sisi tumecheza finali. Maana ukizungumza mambo yote hayo sisi tumecheza finali.
Ndio.
Maana finali ndio mwisho wa kombe hili. Si ndio? Kuchukua ni mtu katika mkishindano watu wawili aliokuwa zaidi ndio anafanyaje? Ndio anachukua. Ndugu yangu afika robo nusu finali, watu mpaka wamelia uwanja wa Taifa.
Ndio.
Mtu analia kafika nusu finali.
Ndio.
Hawa ndio tuambia wamefika finali miaka hiyo. Leo kafika nusu finali mtu analia.
Sasa waliozimia juzi si wale ambao walikuwa kipindi hicho cha 93 hawapo.
Hawapo. Je, kipindi tumefika finali kipindi hiki, tumefika finali kipindi hiki, kuna mtu alisema Karia kafika finali?
Kalia kafika finali tena.
Yanga kuna mtu Karia kafika finali?
Wewe ulizimia wiki wewe. Mimi nilipewa taarifa hizo.
Chagamba, siwezi kusema Chagamba alokuambia muulize tena. Mimi kwanza hata wasiwasi sina. Kwa sababu na hili swali nakwambia tena wasiwasi sina, Simba acheze finali. Chagamba ninakwambia mimi hapa nipo. Chagamba kila siku unakuja hapa. Simba achezi finali. Ndio mara ya kwanza nilikwambia. Ulikuwa unanilazimisha Simba anacheza robo, nikamwambia nusu anacheza. Nilikwambia hapa, ila ulikuwa unanilazimisha, kwa nini usiseme nusu? Nikamwambia hapana. Kwa sababu Chagamba mpira mimi siuangalia hapa, mpira na uangalia pale.
Kwa hiyo hapa wale walima za
Simba achezi finali. Uwanja si Zanzibar? Si Zanzibar. Simba finali achezi.
Mmefanya nini uwanja?
Si, yaani kitu kilokuwepo. Kwanza naambia serikali, mwenye kazi yake mwacheni afanye kazi yake.
Nani huyo?
Meneja wa uwanja, ule uwanja aliuona bado kucheza, si bado kucheza mashindano, bado ule kuchezea mashindano, ule uwanja ulikuwa bado. Kwa sababu kulazimisha wafanya kwa kulazimisha watu ule uwanja wacheze ile mechi, ndio uwanja ukawa mazingira yale.
Kwa uwanja
Huwezi kuwaruhusu watu kwa kulazimisha kwao mtu fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru. Ndio mwenye kazi yake kutengeneza ule uwanja. Meneja kazi yake kuangalia uwanja.
ngoja kwanza, wewe unazungumzia uwanja wa Benjamin au mbona ndio wamefuzu pale pale?
Benjamin Mkapa wamefuzu pale pale kwa sababu ule uwanja ulikuwa bado kwa kucheza mechi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ule uwanja kwa nini umefungiwa?
Kwa ungekuwa tayari wangekufa watu 7 pale.
Ingekuwa tayari maana Simba angecheza tena ule uwanja. Si ndio? Angecheza tena tipu hii, maana umefungiwa ule uwanja kwa kulazimisha.
Wewe bwana, mimi nataka umpe huyu hongera kwanza afu ndo.
Mimi simpiongea kwa sababu Mwamposa mwenyewe anataka kuongea na mimi.
Yaani wewe ndo mpe hongera. Mwamposa.
Mwamposa mwenyewe katika peji anasema kabisa Simba wanishukuru mimi kwa kufikisha nusu finali.
Kama huyu kama ana wivu hivi.
Huyo bwana ana wivu. Labda nikwambie kitu Chagamba. Hivi ulishai kuvuta picha kwamba Simba ile siku angetolewa? Alafu wao mechi yao asubuhi yao wameshinda dhidi ya Azam. Ushai kuvuta picha kwamba mtaani kungekuwaje?
Ah, wewe ungeama.
Ningeama tena vibaya mno, lakini kilichotokea kama mna, yani kama vile
Hapa mjini ungeama. Nasikia hata wewe mwenyewe mechi hajaangalia.
kama kifo cha shoga vile. Ya mimi nakwambia ndugu yangu kwamba kulikuwa tumemnyamazisha mji kimya.
We.
Alafu namwambia ndugu yangu kwamba Ahmed Ally Skalia, hivi mtu aliozimia na aliyelia bora nani?
Bora alielia.
Yaani mtu kaja kuamkia hospitali, na sio labda nimkumbushe kitu kimoja. Ile ni robo. Wakati anazimia Ahmed Ally Kamwe ni robo.
Ah, ile aliozimia.
Aliozimia Ally Kamwe msemaji wao ni robo, ambaye hizo robo mimi ukazihesabu kwangu mimi sasa hivi sio issue.
Bwana kuna kaburi limefufuka huku. Ah, ngoja kwanza tulia.
Chagamba
Wewe umesema Ahmed Ally alilia nusu finali.
ndio
Na huyu amekukumbusha Ally Kamwe alilia robo finali.
sawa.
Tuanzie hapo hapo.
Chagamba alizimia, labda nikukumbusha, alizimia.
Alizimia ndio.
Alizimiaje? Tumetoka kufungwa bao 3.
Chagamba, hakuna mwanandishi wa habari aina yoyote, hakuna binadamu yoyote mwenye akili timamu, binadamu aina yoyote alosema Yanga anafanyaje, anacheza nusu finali, robo finali. Hakuna. Kidume kimoja tu kimeibuka uwanjani, uwanja wa airport, kimesema mimi nacheza robo finali. Arafati Saidi mpaka engineer akamwambia vipi ndugu yangu unasemaje? Tumefunga goli tatu, ambia Arafati anazungumza mimi nacheza robo finali. Tumefungwa bao tatu. Timu yangu inacheza robo finali. Tumekuja mtu tumempiga bao ngapi?
4.
Dakika 89 tunapachika goli la 4, tumemaliza biashara. Wewe usipate furaha namna hiyo. Je, Simba anaingia nusu finali. Sio kwa goli ya papatu papatu.
Hizo ni babatu babatu eh?
Tumemwita Shehe sisi pale.
Wewe.
Tumemwita Mwamposa pale. Tumemwita wazee pale, umesikia wazee pale wamekuja uwanja wa Taifa.
Bwana hapa hoja ni kwamba Ally Kamwe alizimia.
Alizimia kweli, alizimia mazingira gani?
Ndio.
Tunataka tupige bao hizi, tushinde goli 4. Tucheze robo finali.
Mbona mtata mtata huyu?
Huyo bwana utata wake hauna hoja, kwa sababu nimkumbushe kitu kimoja kwamba Ally Kamwe kama akasema kwamba kazimia kwa sababu kulikuwa si goli tatu wameshinda goli nne, manake hawajatarajia hicho kitu. Manake hiyo ni fluke tunaita sisi.
We.
Hiyo ni fluke. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi nimefungwa goli mbili away.
Ndio, ndio.
Yaani wao wanakuja kutafuta pointi tatu.
Na mechi ya mtoano hii.
Ile yani mimi ni hatua ya mtoano, nishapigwa chuma hizo.
2
Manake mimi ili ni qualify nishinde goli hizo.
3 na Spat
Kilicho dakika mimi nimemaliza shughuli dakika ngapi?
90.
Sisi na no, dakika 30 za awali nishamaliza shughuli, nisha level aggregate, tuna relax. Isipokuwa bahati upande wao tukajua ndugu zetu wanajiangusha angusha labda kwenye penalti wamejipanga. Kuna Pimpin Kamara kafanya yake, mwisho wa siku yule Ahmed Ally kalia kwa sababu ya furaha ambao muda mrefu sana, kwa sababu yani tokea usemaji wake naweza nikasema ni hatua yake ya kwanza kwa Simba, tuseme wasemaji wote waliopita Simba, kwamba yeye ndo ni rekodi yake ni kubwa kuliko wasemaji wote kwa sasa hivi, kwa sababu ni timu ambayo ikaifikisha nusu finali na yeye akiwemo. Kwa hiyo ni moja ya furaha yake. Ukija kuzingatia mechi kama zile, ukizingatia mfukoni vibunda lazima havikosi. Ahadi zipo nyingi, kafanya kazi kubwa, moyo lazima muangalie jicho la tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna furaha nyingi ambazo zinaweza kafanyisha mpaka akalia. Si kama unanielewa.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye hoja ya msingi kwamba ndugu yangu mwaka huu naweza nikamwambia treble inamuhusu.
Unaelewa maana ya treble kwanza? Ah, ngoja, treble unaelewa maana yake?
Chagamba tebo, Anifafanulie basi nani huyo achukue makombe matatu.
Makombe matatu anachukua huyu hapo. Kama mlivyofanya nyewe msimu uliopita ule.
Achukue makombe matatu. Chagamba achukue kombe hata hili.
Hata moja.
Hata hili hata moja.
Hii kweli.
Chagamba, mimi hapa nipo, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hai. Tuendelee, Mwenyezi Mungu atupe punzi mpaka ya mashindano mwaka huu atapofika hadi atapofika mwisho. Chagamba achukue kombe hata hili hata moja.
Hata moja.
Chagamba hapa tupo. Chagamba, kwa nini nakwambia achukue kombe hata moja? Chagamba kila hatua anaopiga Simba ni hatua ya kubahatisha bahatisha.
Yaani anabahatisha.
Chagamba, umeona kombe sisi tulichosema huyu? Sisi ile kombe tunacheza robo, yani sisi ile kombe ya shirikisho ili. Sisi tumekuja kucheza shirikisho kwa sababu tu kanuni na sheria inafanyisha tucheze nini? Shirikisho. Lakini si kombe la shirikisho, hazi ya kucheza kombe la shirikisho. Yaani mpaka tunacheza ile kombe la shirikisho tunacheza tu. Hata kipindi sisi tunacheza finali. Sisi tulipo sio watu kucheza shirikisho. Ila kanuni inafanyisha tuje wapi? Shirikisho. Simba mshindi wa tatu, hili ndio kombe lake, na ili kombe lake maana yake ili hafiki kokote, hapa ndio mwisho wake. Si umenielewa kisu vizuri? Ili kombe la shirikisho, kanuni na sheria zisizofanyisha tucheze shirikisho.
Anye si mlifeli kule juu.
Baada ya kutoka kule ndio tukaja huku.
Mlipigwa kule.
Si ndio? Bingwa wa kule baada ya kutoka kule ndio tumeshinda. Simba anacheza shirikisho kama mshindi wa ngapi?
Watatu.
Wa tatu. Kuna kombe la mtu mshindi wa tatu.
Ndio hivi.
Ndio hili. Wote mara wanashiriki mshindi wa tatu maki wapo huku. Simba lazima asherekee huku kufika robo. Hii ndio mwisho yake ni hapa.
Sawa, ndio wewe hasira zako jana ukamalizie kwa stendi kweli?
Stendi
Hasira za Simba kwenda nusu unamalizia kwa stendi. Ndio.
sisi tumecheza kama mechi ya kirafiki kwa sababu tunajiandaa kwa
Kirafiki umeweka mkoko wote ule pale wa vijana wadogo wale.
ndio wachezaji wetu wale. Wale ndio wachezaji wetu. Yaani wale ndio wachezaji wetu. Mkokolo si mwana mtu kalani. Kwani kupigwa mtu ile kidogo ile kapigwa ngapi? 5 ngapi? Nane ngapi? 8 1 8 1.
8-1 hiyo.
Kuna mtu kala 5 mwenye timu nzuri kala 5. Yaani mwenye timu nzuri unajua mtu kajitahidi kala 5.
Sasa stendi wa kuwapangia wachezaji wale.
Ile ndio timu yetu Chagamba. Wewe unataka wewe basi timu unataka kutupangia timu gani?
Sasa Sheani acheze mechi gani?
Shani. Yaani ile Shani kuna timu zake za kucheza. Shani unajua hata Simba anaweza kucheza naye. Shani hata Simba anacheza. Shani hata Simba anacheza. Yaani sisi wachezaji wote walikuwa Yanga bani wakubwa wote.
Wote ni wakubwa, ila tunafanya mchujo sababu tunakokwendea tunafanya mchujo mmoja baada ya mmoja ili tunataka tuwapunguze nao wakapate namba sehemu kwingineyo.
Kwani wewe unaumia Simba kuingia nusu? Sema ukweli.
Mimi siumii kwa sababu mimi nikopo sija sasa Chagamba nikwambie, mimi kama nikopo sijacheza finali ili kombe ningempa sifa vibaya mno Simba.
Mbona
Ili kombe Chagamba mimi nimecheza finali. Yaani mimi nakwambia ili kombe mimi nimecheza finali. Ili kombe hili mimi nimecheza finali Chagamba.
Sasa amekuuliza hapa kama angetolewa siku ile na Almasi leo ungezungumza nini?
Mimi ningezungumza katolewa kinani kimpira.
Kwa hiyo sasa hivi kafuzu vipi?
Sasa hivi kafuzu ndio hadhi yake sehemu ya yani hadhi yake walioshiriki nao kwa kufuzu hivi kajitahidi. Yeye kajitahidi kwa kuwaita wale watu na kuwapa nini support wale watu, kajitahidi, ila asitegemee wale watu. Kwa sababu South Africa wale watu hawaendi.
Kwani pasipoti haziendi zile?
South Africa wale watu siku ya Mwamposa siku ndio siku ya sherehe. Tarehe 20 kuna siku Mwamposa atakuwa na sherehe. Kwa hiyo atakuwa yule haendi. Kitu kilokuwepo Mwamposa kwanza anashukuru sana hawa kumfanyisha brand yake iwe kubwa zaidi.
Yaani hao wamemkuza brand.
Yaani Mwamposa brand yake kuwa kubwa zaidi ya pale.
Kivipi? Kivipi?
Kwa sababu amemwalika kitu alichotarajia amekipata. Yaani Mwamposa kauli yake, ingia kwenye page ya Mwamposa kwanza Chagamba. Yaani ukiingia
Mbona kama Mswahili huyu?
Chagamba, mimi naweza nikasema kwanza namuonea huruma sana Stephane Aziz Ki, namuonea huruma sana bwana nani Diarra.
Kwa nini?
Leo Diarra hakupangwa dhidi ya Stand kaka.
Bwana we.
Aziz Ki leo anacheza dhidi ya Stand. Kweli?
Lakini sikakwambia ndio wachezaji wake.
Sio wachezaji kaka, ndio uwezo ule.
Ndio uwezo.
Sasa ngoja anaambia acheze na nani sasa? Sawa, Azizi umemtoa nje, haya nipe mechi ambayo acheze Azizi.
Si inakuja Fountain Gate.
Sasa wale wale au?
Wale wale vipi?
Sasa Fountain Gate na Stand ndio wale wale, baba moja mama tofauti.
Au.
Sio, umeelewa? Leo Aziz Ki anazima, kaupiga mwingi jana Azizi.
Wewe
Oya. Kuna assist moja akamtolea nani? Nani yule back namba 3, namba 3 yao ile.
Dube. Nani Kibabage.
Nani Kibabage.
Wewe.
Oya Kibabage mzee karukamba soti. Nikasema yes. Maudi si babangu. Kamwekea. Waya akasema kuna goyanga sio poa mzee. Hi. Oya Azizi anarukaruka mwanangu zidi ya Stand rafiki yangu. Oya mali ile babu.
Umemsikia hizi dharau sasa.
Chagamba, unajua kuna mtu mmoja nimeamini Chagamba, kuna mtu
Wewe kutolewa ile msubiri kwanza, kutolewa michuano ya kimataifa ndio dharau zenyewe hizi.
Chagamba. Mimi nimeshiriki mashindano gani ya klabu bingwa?
Ya klabu bingwa
Kwa semba nilofikia ningekupo ndio masharti hawakubadilisha, maana ningecheza tena mashindano gani? Si shirikisho
pale ulipofikia kutolewa ile makundi.
kutola makundi.
Au usingeenda kokoto kwa uli nyumbani.
Singeenda kokote, ningerudi wapi nyumbani?
Nyumbani.
Mashindano nilioshiriki mimi nilotolewa, mimi nimeshtolewa kwenye kila ubingwa. Yaani huyu anafananisha na mimi, mimi tupo tofauti na huyu. Yaani sasa mbingu na ardhi.
Wewe umemuelewa lakini wewe mpaka unarukaruka.
Mimi nimemuelewa, ningeshiriki, ngoja, mimi ningeshiriki shirikisho, maana ningekuwa nayo, si ndio? Mimi nimeshiriki kila ubingwa. Sasa shirikisho maana yake mimi huyu ni shirikisho.
Huwa anazungumzia stendi jana, mbona kama una mama FA.
Stendi. Stendi maana yake kombe gani? Tuzungumze kombe gani? FA. Yeye FA si yumo.
Yupo.
FA si yumo. Mimi nitakutana naye. Sikacheza kaingia nusu finali.
Hivi mtakutana eh?
Sikaingia nusu finali. Sikaingia nusu finali. Kipigo kipo pale pale. Chagamba. Aniombe hivi hivi. Chagamba aniombe hivi hivi.
Wewe umemuelewa lakini amesemaje?
Mimi nimemuelewa. Mimi nimemuelewa.
Anakwambia Aziz Ki upiga mwingi dhidi ya stendi.
Aziz Ki kampiga, Aziz Ki anataka kuchukua mpira na Simba. Si Aziz Ki huyu au Aziz Ki yupi? Kwani Aziz Ki mwaka gani akutana na Aziz Ki hajamfunga yeye?
Yaani anamaanisha kwamba nyie mnatumia nyundo kuua mbu, ndio anachomaanisha huyu.
Nyundo ile ndio timu yetu sisi Chagamba. Tunaua, inategemea jinsi gani unavyokuja Chagamba. Chagamba kuna golikipa wao mpaka leo hapati namba au vipi? Mpaka leo hapati namba yule yule Aziz Ki unajua. Unakuja sisi tunakupiga wewe, inategemea unakujaje. Hawa wamefunga goli moja, wamesema wamefunga mabango juu wameshukuru. Chagamba.
Hawa walifunga mabango.
Hawa wamefunga mabango wameshukuru kufunga goli hili moja.
Moja.
Tipu tuna timu nzuri hatujafungwa bao tano, tumetoka goli tano mpaka goli ngapi?
Moja.
Goli moja hawa hawa. Na Stand vile vile wanashukuru, sisi tumepata goli moja, Stand wanashukuru vile tumepata goli ngapi? Tumefunga Diarra goli hili, goli moja.
Moja.
Kwa hiyo Chagamba tunaua, inategemea unakujaje.
Sawa, tuzungumze mchezo wa tarehe 20 sasa.
Mchezo Zanzibar.
Zanzibar hiyo.
Chagamba finali acheze Simba.
Tunazungumzia mchezo wa Zanzibar, sio finali.
Si uanza tarehe si nusu.
Si nusu hiyo.
Chagamba nimekwambia maana yake kama finali acheze, maana yake Chagamba nikizungumza finali acheze Simba anaanza kufungwa Zanzibar.
Anaanza kufungiwa Zanzibar.
Matokeo pale pale wale jamaa wapata matokeo pale pale Zanzibar Chagamba.
Pale pale Zanzibar.
Chagamba wale jamaa nimewafuatilia jana, bahati nzuri katika kufungulia fungulia mimi nimeangalia mechi zao zidi ya nane waliocheza kwa msimu huu.
Ndio.
Chagamba wale wana timu.
Wale wana timu.
Wale wana timu, hawana wachezaji ila wana timu. Unajua kuna wachezaji na timu, wale wana timu Chagamba. Tunazungumza tu. Chagamba ule uwanja wa Zanzibar haujai maji.
Haujai maji.
Ule uwanja cha Zanzibar ule wala ufukifuki vitu ule. Uchawi wa Mwamposa hawezi kuondoka hapa aende Zanzibar awe kama vile walikopo taifa Chagamba.
Wanasema kutoka kuna mkesha wa Pasaka.
Chagamba biashara imekwisha hapa hapa.
Sasa wakiwafunga usije ukasema kwamba
Chagamba, tokea mara ya kwanza nilikwambia kabisa Simba acheze finali, kwa unalazimisha Simba wanacheza robo, nikamwambia Simba nusu wanaweza kucheza lakini sio finali.
hey.
Simba finali hachezi.
Bwana, hem turudi sasa tuzungumze kwamba wewe bwana finali uchezi bwana, afu unaanza kupigiwa pale Zanzibar.
Mimi namwambia sio kama fainali sichezi. Yaani mimi sitaki kucheza fainali. Labda nimwambie kitu kimoja. Narudia. Shida yangu mimi sio fainali.
Shida yako sio finali. Shida yako ni?
Kikombe. Unajua watu wanashindwa kutofauti. Kwani fainali ni nini? Yaani mimi shida yangu mimi sio nilete kamba zile za mbuzi. Sitaki Mama Samia nimpe kamba za mbuzi, sihitaji.
Kamba za mbuzi ndo nini?
Sio wamecheza fainali? Wamepata nini?
Walimaliza mshindi wa pili.
Wamepata nini?
Amedali.
Medali kamba zile na medali gani bwana zile medali hata kombe la nani zile, hata kombe la bubu hapo lipo.
Ukashasema unafia Zanzibar.
Mimi nataka Mama Samia nimletee kombe. Sitaki kumletea medali. Na mimi namwambia ndugu yangu kwamba medali sihitaji. Nahitaji medali kama ni medali ya ubingwa.
Basi.
Basi sitaki, sio mimi nimecheza fainali, sio ile mimi nataka kombe na viongozi wangu wanalijua, na mimi namwambia kabisa. Yes, kakwambia nani wasauzi wazuri. Iko sisi ndio tunachokitaka wana Simba. Ili kauli za zisije zikabadilika.
Asibadilike.
Asija bana wale wabovu, wale kama malumu hawakosi kubadilika. Kama malumu wale, mbona malumu sisi tumewapiga nje ndani. Wanasema wenyewe wazuri, si ndio? Sasa uzuri wao sisi tunautaka. Tunakutana wapi?
Zanzibar.
Kwenye makazi ya mama yale. Mji wa mama ule. Tunaenda kumuonyesha pale, tunaenda leo ujue.
Elewe.
Msemaji sikaanza jana, tunaenda leo wenyewe, wenye timu yetu. Sisi unanielewa vizuri. Sasa Lama ndugu yangu, mimi namuonea huruma ndugu yangu Lama. Huruma ambaye namuonea mimi kila mechi unaoshinda Lama haina mvuto kaka.
Haina mvuto.
Nchi tumeiteka kaka.
Kwa nini haina mvuto?
Sasa hivi kila mwana Simba ambaye utakayemuona kanenepa mzee.
Kama wewe una mashavu kabisa.
Mashavu yametoka ndugu yangu, anavaa miwani umuoni wewe?
Nimemuona.
Simeelewa? Simeelewa. Hayo ni matunda ya wana Simba sasa hivi. Yaani mwana Simba sasa hivi anatembea mtaani, anatamba, anavimba. Wewe shinda hata 200 na Singida, sina na stendi. Shinda. Sisi hatupo huko, sisi tupo tunaitetea nchi. Sasa hivi ukiweka bendera sasa hivi zinapepea bendera mbili tu kaka.
Hivi na hivi.
Inapepea bendera ya Simba, inapepea bendera ya nchi kaka. Hilo ulielewi? Sasa hivi ingekuwa kama kuna bendera ambayo Afrika Mashariki na Kati zingekuwa tatu kaka. Kongo hamna timu sasa hivi. Kenya hamna. Uganda hakuna. Unazungumzia Simba Sports Club ambayo iko ndani ya ardhi ya Mama Samia kaka, ambaye yupo nusu ujue. Si kama unanielewa Joseph Chagamba kwamba huyu mtu kwamba aheshimike sasa hivi.
Nakuelewa.
Yaani alindwe, apewe ulinzi na mmoja hapo awe mlinzi ni yeye Lama. Si kama unanielewa ndugu yangu kwamba Lama anahitaji naye awe mlinzi wa timu ya Simba kwa sasa hivi. Sio sasa rukeruke ndugu yangu, si afiki sio. Sasa ndugu yangu wewe unataka haya sasa nikupeleke wewe basi uende. Si kama unanielewa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hivi namwambia ndugu yangu Lama akae kwa kutulia, nchi sasa hivi iko mikono salama, nitamtetea ndugu yangu asiwe na muhao kaka.
Ili swala la wewe kuwa mlinzi kweli tunalifanyaje? Uwe mlinzi wa Simba yani.
Kwa lipi? Kwa lipi? Mimi nimecheza finali likombe, sikutafuta mlinzi.
Lama, Lama.
Ngoja basi Chagamba.
Lama wewe.
Chagamba yes ataka niwe mlinzi kwenye kombe lipi?
Hili la shirikisho Kabaki yendo.
Niliocheza finali.
Yaani yeye anazungumza kwamba Kabaki yendo anayewakilisha ukanda huu.
Sawa Chagamba, tatizo Chagamba, mimi kipindi ile makombe yameanza, mimi nimecheza kila ubingwa, ndugu yangu kacheza shirikisho, si ndio?
Ukiwemo na wewe unawakilishwa.
Ilo shirikisho alocheza huyu, maana mimi mwaka uliopita nimecheza, mwaka juzi uliopita nimecheza finali, si ndio?
Juzi ile.
Kwa sababu moja kwa moja huyu angekuwa wote tunashiriki shirikisho. Hapo huyu kunisema mimi ingekuwa haki. Nielewe, unajua.
Nimeshakuelewa.
Nielewe. Mwaka jana mimi nimecheza huyu kacheza shirikisho, mwaka huu mimi nimecheza kila ubingwa.
Ndio.
Mwaka yeye wa nyuma yeye yupo nyumbani anakaanga, mimi nimecheza kombe nimefika finali Chagamba.
Sawa sasa.
Kwa hiyo kitu kilokuwepo, ngoja basi Chagamba.
Sasa. Nda sawa.
Kwa hiyo kitu kilokuwepo mdogo wangu au vipi? Ili kombe yeye anocheza robo alicheza nusu finali, kacheza juzi kaingia nusu finali, mimi nimecheza kila na nimecheza finali, si ndio? Anavyosema hiyo kachukua kamba si nini, asitukane na nini mamba kabla hajavuka nini?
Mto.
Hajavuka mto Chagamba. Yaani katika mashindano haya Sisi ndio tulishikilia kamba Chagamba.
Sasa sawa, tuzungumze hivi. Eti ni kweli kwamba kila mechi mnaoshinda yani haina mvuto?
Naam.
Kweli?
Mashindano yapi? Chagamba usijumlishe, unajua hizo watu wa Simba.
Hapa yani anasema baada yao kubaki mataifa ligi na FA,
Unajua mashindano yapi ya ligi? Ya ligi. Labda Chagamba uliangalia Yanga na Azam.
kwamba hata mkifunga goli 6 wenyewe sawa.
Sisi tumemfunga Simba bao 5 na furaha ilikuwa hatuna. Tutamfunge bao 10. Tumemfunga mtu bao 8 jana hatuna furaha kwa sababu tumfunge bao 12. Umeelewa si Chagamba?
Sio kwa sababu Simba yuko kimataifa.
Yupo kimataifa huko, sisi tumecheza fainali, sio kimataifa, shirikisho.
Sio msimu huu. Sio msimu huu.
Sisi msimu uliopita sisi tumecheza kila ubingwa, tukucheza robo nani shirikisho unajua. Tungekuwa kwa mfano tumecheza shirikisho wote mwaka huu. Ushafahamu? Tumesema maana si Yanga katoka shirikisho, sisi tumefanya tumeendelea. Chagamba hapo tuelewane vizuri. Chagamba unajua watu wa Simba wanakupeleka peleka hivi. Mashindano tulioshiriki sisi wanakufananisha na wao ndio wao wafanyaje?
Anyesi mmeshatoka.
Hao mashindano walioshiriki wao, wao wameshiriki kama mshindi wa tatu. Sisi tumeshiriki kila ubingwa kama mshindi wa kwanza.
Wa kwanza bingwa kabisa.
Sisi tungekuwa tumechukua mshindi wa tatu, vile vile tungeshiriki mashindano ya ushiriki wao. Nielewe Chagamba. Kwa hiyo asikujumlishie mashindano ya shirikisho ufananishe mashindano wapi ya kila ubingwa.
Wewe ndio unanichanganya sasa.
Yeah.
Tumalize basi.
Tumalize nini? Au nimekuchanganya nini? Hebu tuzungumze hapo, mimi nimekuchanganya kitu gani?
Tumalize, mimi nataka ujumbe wako kwa wana Simba mechi ya tarehe 20.
Wana Simba, wana Simba.
Wanakusikiliza wale.
Hapa shughuli imeishia hapa hapa.
Wale pale wanakuambia
Chagamba, shughuli imeishia hapa hapa.
Wana Simba shughuli.
Imeishia hapa hapa. Wajiandae kwa kujiandaa kwa nini?
Saikolojia.
Chagamba hawafiki fainali, goma limeishia hapa hapa.
Afiki.
Fainali hawachezi Simba. Chagamba.
Anasema kwamba nyie finali ya mchezo. Mimi nataka ujumbe wako umjibu nifunge.
Okay, sawa, lakini kwanza kabla ya kufunga la sijapa ujumbe, na mimi nampongeza ndugu yangu kwamba naye sikafika nusu finali. Naye si yupo nusu finali au?
Yuko FA.
Si yupo nusu finali?
Finali ipi? FA au ya shirikisho?
Jana sikacheza jana.
FA.
Si yupo nusu finali?
CRDB hiyo.
Kwao anaenda nchi gani ndugu yangu kwanza? Akitoka hapa maana anacheza na nani? Nchi gani anaenda?
Chagamba, Chagamba nikwambie. Ndio maana watu wa Simba wale siku zote kwamba tumecheza fainali, ukiuliza makombe gani waliocheza fainali, ndio hili swala la magari vipi. Umeona kombe la nani CRDB wala kujumlisha na shirikisho? Umeona kitu kile kuwepo, wanajitoa akili. Sio hawajui kitu wanachokijua, wanajua kitu gani wanachokifanya.
Oh, changanya bwana, maliza.
Chagamba, kwani mimi kosa langu liko wapi?
Maliza kwanza, mimi nataka nifunge.
Mimi bwana nataka nimalize kwamba asilimia kubwa kwamba sisi bwana finali tunaenda, yani 100%, lakini kwa mimi sasa binafsi, yani naweza nikasema kwamba kutubadilisha au kubadilisha uwanja kwangu imenikata kidogo.
Nimekukata eh?
Yes, imenikata kama unajua asilimia kubwa ujue sisi wana Simba au mashabiki 100% tushazoea uwanja Mkapa.
Kwa nini?
Kwamba hata akili yetu, kichwa chetu tunajua kabisa kwamba uwanja Mkapa asilimia kubwa mimi ushindi napata. Na hii sio kwangu mimi tu, hata ambaye mpinzani anayekuja yeyote yule akishasikia kwamba uwanja Lupaso au kwa Mkapa, akili yake yote anavuta kumbukumbu ya wenzio waliokuja. Na yeye ataingia kwa pressure hiyo ambayo pressure inaweza kumwasili asipate matokeo. Lakini unapokuja swala la kubadilisha uwanja, na yeye mwenyewe akija kufikiria kwamba sio uwanja ule, kwamba hata yeye mwenyewe mentality yake kichwani inahama kwamba okay, na yeye mwenyewe anaonekana ni mgeni kwenye uwanja, kwamba naye ana uwezo wa kucheza, atakuwa na confidence ambaye ya kucheza mechi. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu kuliko ingekuwa kwa Mkapa. Kwamba yuko kitu kwangu mimi nakiona kitakuwepo, kwa sababu na watu watakuja kwa akili yao kusema kwamba uwanja sio huu, tucheze. Kwa hiyo tukicheza mzee, ila kwa sababu yote kwa wote ni Tanzania, si ndio? Kwamba sio mbaya.
Hauamini Wazanzibari wale?
Kwenye hilo hawana baya kwenye hilo.
Mechi wamesema wanaitaka nao.
Hawana baya kaka.
Watakie kila la heri.
Kilipi Mwamposa kila heri, wasaidie Simba kucheza nusu fainali, ila uwe mkweli.
Awe mkweli. Nani awe mkweli sasa?
Yaani wape ahadi kweli kabla, kwa sababu naamini wasaidie Mwamposa Simba afike nusu fainali, lakini mwaka huu trip hii, trip hii, trip hii, trip hii, ndugu yangu, biashara imekwisha.
Wako nusu sasa hivi, mpaka wachanganyikiwa. Wako nusu.
Biashara imekwisha Chagamba.
Haya bwana. Hii imeishia hapa.
Imekwishia hapa. Uwanja Zanzibar imeishia hapa. Ingekuwa Dar es Salaam hapa Chagamba, ningekupa 50. Zanzibar biashara imekwisha hapa ndugu yangu.
Mimi nishakuelewa.
Kauli ya mwisho mwishoni.
Mimi nimekuelewa.
Kauli ya mwisho mwishoni, simuona kidogo kama kidogo kidogo mwanzo alikuwa anazungumza sauti kubwa, lakini kafanyaje?
Sasa hivi nimekuelewa. Katetemeka kidogo.
Kapunguza kidogo sauti. Chagamba, finali Simba sawa sawa umeokota sawa sawa kama kichuya kakuta mtungi. Chagamba nimemalizia hapa.
Mimi sasa hivi sasa nimekuelewa. Ulikuwa unataka kumaliziaje?
Mimi nataka nimalizie kitu kimoja, na mimi mwenyewe nampa hongera ndugu yangu. Nahisi kabisa baada ya nusu finali ya jana, kituo kinachofuata Buza.
Buza.
Buza si ndio anapoenda kucheza nusu finali ndugu yangu.
Kwa kama asafiri kwenda Buza.
Sasa kumbe anapanda Tata anaenda Buza.
Mtapigana baadaye, mimi naomba kwanza niendelee.